Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Ubalozi wa Uswidi nchini Tanzania umetoa msaada wa dola za Marekani milioni 20 kwa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania kusaidia uchaguzi mkuu wa Tanzania utakaofanyika Oktoba mwakani. Msaada huo umekabidhiwa leo jijini Dar es Salaam na balozi wa Uswidi nchini Tanzania Lennarth Hijameka kwa mratibu wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania Alvaro Rudgers ili umoja huo kuratibu uchaguzi huo.
When we talk about this, all the tools in the toolbox, I strongly believe that it is important that we are able to do that. This is not support through the government against support through the UN. This is complementary support. And of course, what the UN is doing here is very much together with the government. And I also mentioned that in my opening remarks here.
Of course, we rely on the national authorities to be able to ensure a peaceful conduct of the elections.
Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini Sumatra kanda ya Mashariki imetangaza kuanza rasmi kutumika kwa kituo kipya cha daladala cha simu 220 maarufu kama mawasiliano barabara ya Sam Nujoma jijini Dar es Salaam kuanzia kesho. Akitangaza kuanza kutumika kwa kituo hicho leo jijini Dar es Salaam, afisa mfawidhi wa Sumatra kanda ya Mashariki Conrad Shio amesema kuwa mabasi yote yaliyokuwa yakipeleka abiria Ubungo kutoka maeneo mbalimbali ya jiji yataanza kuingiza abiria katika kituo hicho.
Kwenye mataa ya Ubungo yataingia kulia Sam Nujoma, then na yenyewe pia yataelekezwa namna kuingia kituoni. Sasa basi, niwaombe madereva wa daladala wawe wapole na wawe na staha siku ya kesho na kuendelea katika utaratibu ambao watakuwa wanaelekezwa. Watie yale maagizo ambayo wanaambiwa ili kuleta ufanisi na zoezi lisionekane kwamba ni gumu. Na pia kwa abiria wawe wastahimilivu, kwa sababu kuna vituo baadhi ya vitatumika kesho ili magari yaweze kwenda moja kwa moja kule kituoni. Ninachotaka kuaminisha ni kuambia kwamba usafiri wa kwenda sehemu yoyote Dar es Salaam hii, unapofika kituoni simu 2000 utaupata.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanaotumia usafiri wa pikipiki ya miguu miwili kibiashara maarufu kama bodaboda wamekemea utaratibu uliowekwa na serikali wa kukamata usafiri huo bila utaratibu mzuri, hali inayohatarisha usalama wa matumizi binafsi ya usafiri huo. Wakiongea jijini Dar es Salaam, wakazi hao wa jijini wamesema kuwa mbinu zinazotumika kukamata pikipiki zinahatarisha maisha yao na kuongeza kuwa ukamataji huo hauzingatii vigezo vya kiusalama na utaratibu wa matumizi ya vyombo hivyo.
Sasa jamaa akanisimamisha katikati ya barabara, mimi nimemwambia hapa huwezi kunikagua. Je, kigongwa pikipiki yangu wakati unanikagua wewe utalipa? Jawabu hakuna. Mimi nimegoma ukaguliwa pale, kabewa pikipiki. Bado kidogo agonge na gari pale. Lawama zinakuja za nani? Zake. Yeye hawezi kunilipa, itabaki lawama tu. Isitoshe serikali kidogo imefanya makosa kwa hivi vibali, kwa sababu kuna watu wa familia. Je, vitambulisho tutoe vyote kwa familia? Kuna mke, kuna watoto, ushafahamu, kuna kaka, kuna ndugu. Hawa wote ni watu ambao kuwa hawana vitambulisho vya kazini. Na mtu anayeruhusiwa ni mtu ambaye kuwa ana kitambulisho cha kazini tu. Sasa hii ni sahihi? Nini maana ya kulipia ushuru haya madude huko custom? Wakaa hizi sheria zinazotungwa mitaani zinatuumiza sana wanyonge. Lakini hatuna sauti, hata ukiongea unaongea hapa tu, huko wakubwa wanene wanapigwa na maisi, hawana habari.
Swala langu kubwa mimi naiambia serikali kwamba ijaribu kufanyaje kwa ina utaratibu wa watu kukamata. Kama mimi hapo nimekamilika na vibali kila kitu, lakini watu bado wanalazimisha kukukamata, umeona, kukuforce, wananyang'anya funguo, umeona. Sasa kama hivi hapa ninavyoongea hapa nimeshadondosha mimi koti langu hata sijui liko wapi. Maana nikamata jamaa barabarani pale analazimisha, namwambia bwana mimi nimekamilika kila kitu. Umeona. Na tukirudi upande wa serikali, ofisi za jiji kule, watufanyie nini? Wepesi kutoa hivyo vibali, umeona. Kutokana na nini? Sisi tunatumia pikipiki hapa mjini, umeona. Vibali kule wanachelewesha, wanatuambia oh bado havijatoka, bado havijatoka kila ukienda. Na sisi huku barabarani tunasumbuliwa.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.